Mwaka 2024.
Na katika duru michezo, ligi kuu ya soka Tanzania bara inaendelea leo kwa michezo miwili na kimataifa usiku wa leo kupigwa michezo ya Europa League. Mimi ni Kanyisha Faustini.
Msikilizaji, tuma maoni yako kwa taarifa utakazozisikia katika makala hii kupitia namba yetu ya ujumbe mfupi ya 0692573615 na ujumbe wako utasomwa hapo baadaye. Na moja kwa moja tuanze kwa taarifa ya habari ikisomwa kwako nami Mohamedi Ramadhani Makonda. Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ametangaza rasmi nia ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho taifa ambayo kwa sasa inashikiliwa na Freeman Mbowe. Kwa sasa Lissu amesema tayari ameandika rasmi kwa katibu mkuu wa Chadema kuwa anatoa kusudio lake la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa taifa, akiondoa pendekezo lake la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema bara ambayo aliwasilisha awali mwezi Agasti mwaka 2024. Akizungumza na wanahabari pamoja na baadhi ya wanachama wa Chadema leo Mlimani City jijini Dar es Salaam, Lissu amesema wazee wa chama hicho waliwafunza kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya uchaguzi huru na wa haki.
Kwamba uongozi wa juu wa chama chetu umetolewa kwa mwanachama yeyote kama zawadi au fadhila kutoka kwa kiongozi au viongozi walioko madarakani. Huu ndio urithi wa wazee wetu na waanzilishi wa chama chetu tunaopaswa kuuenzi na kuuendeleza. Kwa sababu hiyo, mwanachama wa Chadema au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au amesahau au hataki kuenzi na kuendeleza urithi tulioachiwa na wazee wetu Edwin Mtei na Bob Makani wa kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya chaguzi huru na wa haki.
Tundu Lissu tangu Disemba 2019 amekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara. Lissu pia aliwahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vipindi viwili hadi alipojikuta akilazwa hospitalini kufuatia jaribio la mauaji dhidi yake mwaka 2017. Aidha, aligombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa udhamini wa chama chake cha Chadema. Mahakama ya Hakimu Kisutu Dar es Salaam imeahirisha kesi inayowakabili wamiliki wa jengo la ghorofa lililoporomoka eneo la Kariakoo hadi Januari 13 mwaka 2025 kwa ajili ya kutajwa. Kesi hiyo imeahirishwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mhina baada ya wakili wa serikali Loida Mwakamele kuieleza mahakama kuwa upelelezi bado haujakamilika. Wamiliki wa jengo hilo Leondela Mdete, Zenabu Islam na Ashul Awadhi wanakabiliwa na shtaka la mauaji pasipo kukusudia kwa kushindwa kutimiza wajibu wao ipasavyo na kusababisha vifo vya watu 31 baada ya ghorofa kuporomoka Novemba 16 mwaka huu katika mtaa wa Mchikichi na Kongo, Kariakoo mkoani Dar es Salaam. Baadhi ya washtakiwa wapo nje kwa dhamana huku wengine wakikosa vigezo vya dhamana na kuendelea kusota rumande. Mjumbe wa bodi ya ushoroba wa kati Mhandisi Anthony Swai amezungumzia mpango wa kushirikisha nchi jirani katika biashara zinazoiunganisha Tanzania na nchi za ushoroba wa kati kupitia Ziwa Tanganyika, hasa kwa upande wa mkoa wa Kigoma. Akizungumza na shirika la utangazaji Tanzania leo, Swai amesema kuwa watawashirikisha wanachama wa ushoroba wa kati ikiwemo nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika kama Zambia, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kutumia balozi zao kuhamasisha wafanyabiashara kuja kutumia fursa za kibiashara.
Tutakwenda huko kuhamasisha wafanyabiashara wote waje, kwa sababu tukumbuke kwamba biashara ya Ziwa Tanganyika imekwenda mpaka kufikia dola milioni 420. No. Sasa ukiangalia dola milioni 420 si kidogo, si haba. Na kwa nini sisi tusipate dola milioni 250 zikaingia kwetu na kutusaidia kuongeza hifadhi ya fedha za kigeni?
Mhandisi Swai pia amegusia uwepo wa kongamano la kitaifa linalotarajiwa kuvuta wawekezaji na wafanyabiashara ili kutambua fursa za kiuchumi mkoani Kigoma. Wakurugenzi mkoani Katavi wametakiwa kuwawezesha maofisa maendeleo ya jamii usafiri na posho ili waweze kusimamia vizuri marejesho ya mikopo ya 10% inayotolewa na serikali kwa lengo la kuwainua wananchi kiuchumi. Maagizo hayo yametolewa na mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya Mpanda Jamila Yusufu katika hafla ya uzinduzi wa zoezi la utoaji wa mikopo ya 10% kimkoa, zoezi ambalo limefanyika mjini Mpanda. Akikabidhi hundi za mfano kwa halmashauri za mkoa wa Katavi, DC Jamila ametoa pongezi kwa vikundi vyote vilivyokidhi vigezo vya kupata mikopo hiyo, huku akitoa wito kwa wanakikundi kuzitumia fedha hizo kwa lengo lililokusudiwa ili zitoe matokeo chanya katika shughuli wanazokwenda kuzifanya. Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ameonyesha kukerwa na tabia ya baadhi ya wabunge wa mkoa huo kutohudhuria vikao vya kisheria vya mkoa vikiwemo vile vya ushauri wa mkoa RCC. Akifungua kikao cha RCC leo Disemba 12, mkuu huyo wa mkoa wa Mara amesema uwakilishi wa wabunge hao bado ni changamoto iliyokosa tiba. Kanali Mtambi amesema wabunge ni wajumbe halali wa vikao hivyo na pia ndio wawakilishi wa wananchi, hivyo kutohudhuria vikao ni kuwanyima wananchi haki yao ya msingi. Amesema historia inaonyesha wabunge hao wa mkoa wa Mara wamekuwa hawahudhurii vikao hivyo na hali inakuwa mbaya siku hadi siku. Mkoa wa Mara una wabunge 16, lakini kila vikao wanaohudhuria ni watano au chini ya hapo, hali inayotafsiriwa kuwa ni dharau na kutojali maslahi ya wananchi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Mara Jumanne Sagini amesema ni kweli mahudhurio ya wabunge ni hafifu, ila inatokana na dharura mbalimbali ikiwemo ugonjwa na safari. Na sasa ni habari za kimataifa. Rais wa Kenya William Ruto ameongoza taifa katika maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri leo Disemba 12. Rais Ruto amekagua gwaride linalofahamika kama Trooping of the Colour baada ya wimbo wa taifa kupigwa uwanjani. Wanajeshi wasiopungua chini ya 180 kutoka vitengo vitatu vya jeshi la ardhini, angani na majini walifanya maonyesho kadhaa uwanjani wakiongozwa na bendi ya KDF wenye kuvalia kofia zilizotengenezwa kwa ngozi ya tumbili mwenye manyoya ya rangi nyeusi na nyeupe. Trooping of the Colour ni kuzinduliwa kwa kikosi kipya cha kijeshi ambacho kinapokezwa bendera yake rasmi kwa pamoja na ile ya kitaifa yenye nembo la kikosi hicho juu yake. Leo ilikuwa zamu ya jeshi la anga ambayo imezindua kikosi kipya kitakachokuwa na makao yake katika mji wa Wajir uliopo kaskazini mashariki mwa Kenya, katika kaunti ambayo inapatikana na taifa jirani la Somalia. Shirika la kimataifa la waandishi wa habari wasiokuwa na mipaka RSF limesema takriban waandishi habari 54 wameuawa ulimwenguni kote mwaka huu katika mazingira yanayohusisha kazi zao. Ripoti ya kila mwaka ya shirika hilo iliyotolewa leo imeeleza kuwa theluthi moja ya waandishi hao wameuawa katika ukanda wa Gaza. RSF inasema hadi sasa idadi ya waandishi wa habari waliouawa kulingana na takwimu za mwishoni mwa mwezi Novemba ziko sawa na kiwango cha mwaka uliopita 2023. Shirika hilo limesema kuripoti kuhusu vita ni hatari sana na kwamba waandishi wa habari 31 kati ya 54 waliouawa katika maeneo yenye mizozo. Kulingana na RSF, idadi hiyo ni kubwa zaidi katika kipindi cha miaka mitano. RSF imekuwa ikitaka mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC ikiwezekana iyachunguze mauaji ya wafanyakazi wa vyombo vya habari kama uhalifu wa kivita. Na hatimaye Urusi.
Urusi imeshauri raia wake kutosafiri kwenda Marekani, Kanada au baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya, ikidai kuwepo hatari ya kuandamwa na mamlaka za Marekani kutokana na uhusiano mbaya kati yao. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi, Maria Zakharova, amesema uhusiano wa Urusi na Marekani uko katika hali ya kuvunjika kabisa. Uhusiano wao umeharibika baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na ulifikia kiwango kibaya zaidi mwezi uliopita baada ya Ukraine kuanza kutumia makombora ya masafa marefu ya Marekani na Uingereza. Na huo ndo mwisho wa habari. Hii ni Radio Kwizera FM 2024 Funguka. Na msikilizaji, taarifa ya habari imesomwa kwako nami Mohamedi Ramadhani Makonda kutoka hapa Radio Kwizera FM. Kumbuka unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri kutoka Radio Kwizera. Unayo nafasi ya kuendelea kuchangia maoni yako kwa taarifa zetu kupitia namba 0692573615. Kumbuka habari kuu hii leo tulizonazo ni pamoja na Tundu Lissu ametangaza rasmi nia ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, ambayo kwa sasa inashikiliwa na Freeman Mbowe.
Mwanachama wa Chadema au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au hataki kuenzi na kuendeleza urithi wa kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya uchaguzi huru na wa haki.
Kongamano la kutambua fursa za kiuchumi mkoani Kigoma laandaliwa.
Sasa ukiangalia dola milioni 420 si kidogo, si haba. Na kwa nini sisi tusipate dola milioni 250 zikaingia kwetu na kutusaidia kuongeza hifadhi ya fedha za kigeni?
Shirika la kimataifa la waandishi wa habari wasiokuwa na mipaka limesema waandishi 54 waliuawa wakiwa kazini mwaka 2024.
Na katika duru michezo, ligi kuu ya soka Tanzania bara inaendelea leo kwa michezo miwili na kimataifa. Usiku wa leo kupigwa michezo ya Europa League. Mimi ni Kanyisha Faustini.
Msikilizaji, ikiwa tayari saa 10 hivi sasa na dakika 16 za jioni kwa saa zetu za Afrika Mashariki. Hii ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka hapa mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Na sasa msikilizaji, ni wasaa wa habari zetu kwa kina. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa leo Disemba 12 amefungua mkutano mkuu wa 19 wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari Tanzania TAHOSA jijini Dodoma. Mkutano huo unatoa fursa kwa wakuu wa shule kufanya tathmini ya utendaji kazi kwa mwaka mzima na kubadilishana uzoefu katika masuala mbalimbali ya usimamizi na uendeshaji wa elimu hapa nchini. Kauli mbiu ya mkutano huo ni TEHAMA ni ufunguo katika kutekeleza mitaala na kutengeneza fursa za ajira Tanzania. Mseto imezungumza na Mwalimu Godfrey Bryan, mwenyekiti wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari wilaya ya Ngara mkoani Kagera TAHOSA, kuhusu mkutano huo.
Moja, amezungumza, ametutaka wakuu wa shule kusimamia kikamilifu sera na sheria za elimu, hususani katika kipengele cha masuala ya fedha, kutokuwepo kwa michango mbalimbali kwa wazazi, maanake tusimamie dhana hii ya elimu bila malipo kwa 100%. Lakini pili, ametutaka tudhibiti mimba na utoro kwa wanafunzi na wakuu wa shule wasiwe sehemu ya kuwaficha watia mimba wanafunzi ili sheria ziweze kuchukuliwa na kufanyiwa kazi. Jambo lingine kubwa ambalo amelizungumza Ni kwamba tunapaswa kuimarisha ufaulu na kusimamia ufundishaji, kuhakikisha kwamba walimu wanajiandaa kikamilifu, kuwepo kwa mpango kazi, kuhakikisha wanaingia darasani, maana mwalimu anaweza akapanga akaandaa, lakini asiende kufundisha darasani kamilifu. Lakini pia tufanye tathmini za ndani za mitihani ya ndani na nje, ili kuweza kujua maendeleo na hatua za kielimu katika maeneo ambayo tunasimamia yanaendaje. Kingine ambacho tumezungumzia ni kuhakikisha sasa, kwa kuwa tayari kama kauli mbiu yetu inavyosema, ni kuhakikisha tayari kwamba kila shule inaanzisha vilabu vya kidijitali, ambapo kwa kufanya hivyo maana yake tunataka kuitransform elimu kutoka kwenye makaratasi kuipeleka kwenye kidijitali zaidi. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo ameyazungumza, na kuhakikisha pia tunatoa hamasa kubwa kwenye somo la hisabati na masomo ya sayansi katika shule zote ambazo tunazisimamia kama wakuu wa shule.
Pamoja na waziri mkuu kuzungumza hayo, kuna changamoto gani kubwa zinazokutana hasa kwa wakuu wa shule za sekondari katika utekelezaji wa TEHAMA katika mtaala wa elimu hapa nchini?
Kama unavyofahamu, masuala ya kutumia dijitali ni yanahitaji gharama kubwa sana, na kwa sababu tayari serikali imekwisha anzisha baadhi ya shule kadhaa kuanzisha swala hili la masuala ya kidijitali, serikali inaendelea kuandaa mazingira sahihi ambayo ni wezeshi kuhakikisha tunakoelekea shule zote zinaweza zikawa na uwezo wa kutumia zana ya kidijitali katika aidha kufundisha na kujifunza kwenye mazingira ambayo ni wezeshi.
Kauli mbiu ya mkutano wenu inasema TEHAMA ni ufunguo katika kutekeleza mitaala na kutengeneza fursa za ajira Tanzania. Inamaanisha nini kwa mustakabali wa elimu na ajira kwa vijana Tanzania?
Kama unavyofahamu, tunaelekea kwenye eneo ambalo ni nyeti sasa hivi. Kumbuka tayari masuala ya amali ndio kila mpango ulivyo wa kuhakikisha elimu ya Tanzania inamjengea mtu uwezo na anaweza kutenda, sio kukalili. Sasa ukishakuwa na uwezo wa kutumia kuwa kwenye mfumo wa kidijitali, yani kwa maana ya kuweza kuitumia TEHAMA vizuri, maana yake unamtengenezea mtu fursa za kutosha kuhakikisha anafikia malengo ya leo na kesho. Sasa kama unavyofahamu, TEHAMA ndio kila kitu. Kabla ya ujio wa sayansi na teknolojia, mnakumbuka tulikuwa wapi? Baada ya ujio wa sayansi na teknolojia tunaona tuliko. Maanake hii itamsaidia hata mwanafunzi kuwa na ujuzi ulio mkubwa kuhakikisha anafikia malengo yake ya leo na ya kesho.
Tukiwa tunamaliza mkutano huu wa TAHOSA unatoa fursa kwa wakuu wa shule kubadilishana uzoefu kuhusu masuala ya usimamizi wa elimu na kuboresha ufanisi wa shule hapa nchini.
Unatoa fursa kubwa sana sana sana, kwa sababu nakumbuka leo katika risala ambayo amesoma rais wetu wa TAHOSA, alionyesha mambo kadha wa kadha ambayo kwa namna moja au nyingine yanatugusa sisi wakuu wa shule wote nchini. Kuna swala la chakula cha wanafunzi shuleni ambayo waziri mkuu ametoa maelekezo kwamba kuanzia sasa kila kikao cha shule cha wodi, baraza ya madiwani kuhakikisha agenda hiyo ni ya kudumu ili kila mwanafunzi wa nchi hii aweze kupata chakula akiwa shuleni. Jambo lingine ni swala zima la nidhamu kwa maana ya wanafunzi katika shule zetu, hususan shule za bweni hasa ambazo hazina uzio. Watoto wanatoroka usiku wanakwenda mbali, sasa inakuwa ni hatarishi katika kusimamia nidhamu za wanafunzi. Lakini mwisho kabisa, pamoja na mambo mengine, waziri mkuu ametoa maelekezo ya kuhakikisha tunatumia nishati safi, na ametukumbusha na akatusisitiza kwamba zile shule zote ambazo zina watoto wanaokula shuleni kuanzia 100 zaidi, kuhakikisha ifikapo tarehe 31 mwezi Disemba 2024 ziwe zimefunga mfumo mzuri wa matumizi ya nishati safi, ikiwemo matumizi ya umeme au gesi.
Na msikilizaji, ni Mwalimu Godfrey Brian, mwenyekiti wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari wilaya ya Ngara mkoa wa Kagera TAHOSA, akizungumza na Mseto leo kuhusiana na yale ambayo yamezungumzwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo wakati akifungua mkutano mkuu wa 19 wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari Tanzania TAHOSA unaofanyika pale jijini Dodoma. Asante msikilizaji kwa kuendelea kufuatilia duru zetu alasiri, na sasa nampisha Asma Ahmedi katika duru uchumi na biashara.
Asante sana studio. Na leo katika duru uchumi na biashara, msikilizaji, ni kwamba kuimarika kwa uzalishaji wa chakula nchini kumetajwa kuwa moja ya sababu ya kudhibiti mfumuko wa bei wa taifa, ambapo umesalia kuwa 3% katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Uzalishaji unaoifanya Tanzania kuwa na akiba ya chakula na kuuza kingine nje kwa ajili ya kupata fedha za kigeni pia unatajwa kuwa sababu ya kuimarisha kwa sarafu yake, hali inayofanya uchumi kuwa imara. Haya yameelezwa wakati ambao mfumo wa bei katika mwaka ulioisha Oktoba 2024 umeshuka hadi kufikia 3% kutoka 3.2% kipindi kama hicho kwa mwaka 2023 kwa mujibu wa takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Akizungumzia hali hiyo, mtaalamu wa uchumi kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania AUT, Dr. Yohana Lawi amesema kilimo kinasaidia kudhibiti mfumuko wa bei kwa kuwa kinapunguza utegemezi wa bidhaa kutoka nje. Taarifa ya Wizara ya Kilimo inaonyesha uzalishaji wa chakula kwa msimu wa kilimo wa mwaka 2022/23 ulitosheleza mahitaji ya chakula tani milioni 16,390,404 kwa mwaka 2023/24 na kuwepo kwa ziada ya tani milioni 4,011,611. Kutokana na hali hiyo, taifa limejitosheleza kwa chakula kwa 124% ikilinganishwa na utoshelevu wa 114% kwa mwaka 2022/23, huku utoshelevu wa chakula ukitarajiwa kufikia 130% ifikapo mwaka 2023. Kwa upande wake, mtaalamu wa uchumi na biashara Dr. Balozi Morwa amesema kwa uhalisia mfumuko wa bei unaposhuka unaleta auheni katika maisha ya watu kwa kufanya thamani ya fedha ionekane mifukoni mwao. Na kwingineko, msikilizaji, tuangazie viwango vya ubadilishaji wa fedha za kigeni kwa mjibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2359 na kuuzwa kwa shilingi 2382. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18 na senti 28 na kuuzwa kwa shilingi 18 na senti 39. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 61 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 65. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 1 na senti 68 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 72. Na faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 80 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 79. Ni hayo tu katika duru uchumi na biashara. Mimi ni Asma Ahmed wa Radio Kwizera FM.
Na shukrani sana Asma Ahmed na hayo ambayo ametupitisha katika duru uchumi na biashara. Na sasa tuungane na Kanyesha Faustini katika kutupeleka viwanjani.
Asante sana kutoka studio. Ligi Kuu ya Soka ya Tanzania Bara leo ni michezo miwili. Mchezo ulikuwa ni Singida Black Stars dhidi ya Dodoma Jiji, na muda huu saa 10 kuna mchezo kati ya Kinondoni KMC dhidi ya Mashujaa FC ya kule mkoani Kigoma. Wakati huo huo pia msikilizaji, kikosi cha klabu ya Yanga kimesafiri kuelekea kule katika taifa la DR Congo kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe utakaopigwa Disemba 14 mwaka 2024. Kikosi kilichoondoka ni golikipa Diarra Komen Msheri, lakini pia kuna wachezaji Mwamnyeto, Jobu Baka Yao, Kibabage, Kibwana Boka, na kuna wachezaji kama Aucho, Mudathiri, Mkude, Abuya, Maxi Nkane, Shua Boy, Faridi, Shekani, Pacome Chama na Aziziki. Kuna pia wachezaji kama Msonda, Mzize na Dube. Hao ndo wamekuwa pipa leo kuelekea DR Congo kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Kimataifa usiku wa leo kuendelea michezo ya Europa League, mojawapo ni kati ya mchezo kati ya Hoffenheim dhidi ya FCSB, pia Ludogorets Razgrad dhidi ya AZ Alkmaar, ya Malmo dhidi ya Galatasaray, Olympiacos dhidi ya FC Twente, Roma dhidi ya SC Braga. Tumalize na tetesi za soka Ulaya hii leo ni kwamba Liverpool imefanya usajili wa mshambuliaji wa Brighton na Brazil Joao Pedro mwenye miaka 23 kuwa kipaumbele cha msimu ujao. Manchester United wanataka pauni milioni 40 kwa ajili ya Marcus Rashford, lakini wanajua kwamba hakuna uwezekano wa kupata mnunuzi yeyote kwa mshambuliaji huyo raia wa Uingereza ya miaka 27. Real Madrid wamepoteza matumaini ya kumsajili beki wa kushoto. Real Madrid wamepoteza matumaini ya kumsajili beki wa kushoto wa Bayern Munich kutoka Canada Alphonso Davies mwenye miaka 24. Ni hayo kwa siku ya leo. Mimi ni Kanyesha Faustini, kutakia jioni iliyo njema.
Na msikilizaji, asante sana Kanyesha Faustini na hayo ambayo ametupitisha katika michezo. Na moja kwa moja basi nipitie maoni yenu hapa ambayo mmeniandikia katika 0692573615 yakichangia duru zetu alasiri. Anasema anaitwa Albert Piusi Ponsiani kutoka Nyanzige Kinyinya Kigoma. Anasema pongezi sana kwa mhandisi Swai kwa kuandaa kongamano la uchumi mkoa wa Kigoma. Huyu anasema anaitwa Eric Mberwa kutoka Kishuro Muleba mkoani Kagera. Ni kwamba Chadema siku zote haina misingi katika chama chao, na Tundu Lissu waache kuwa na uchu wa madaraka, waangalie CCM kama mfano, ndio watafanikiwa. Huyu anaitwa Paul Pasco kutoka pande za Murugina Mabawe Ngara mkoani Kagera, anawatakia Kenya sherehe njema ya sikukuu ya uhuru na Mungu awalinde. Ujumbe mwingine unatoka ni kwa Timotheo Richard Mulengera akiwa anapatikana Geita mjini, yeye na familia yake, anasema kwamba siku zote wanaifuatilia na kuisikiliza Radio Kwizera. Asante, tunashukuru kupitia Geita 90.5 unatusikiliza kwa uzuri zaidi. Lakini Deodatus Buguru kutoka Goyagoya wilaya ya Ngara mkoani Kagera anaiombea klabu ya Mashujaa ipate ushindi dhidi ya klabu ya KMC katika mchezo wa ligi kuu unaoendelea hivi sasa. Na ujumbe wa mwisho unatoka ni kwa mchungaji mtarajiwa Isaac Pascali, mjukuu wa Richard akiwa anapatikana Kigoi. Anasema pongezi kwa waziri wetu Kassim Majaliwa kufungua mkutano huo wa wakuu wa shule za sekondari, na imani watatoka na maazimio chanya kwa ajili ya maendeleo ya vijana wetu shuleni. Haya, asante. Lakini Tanasi Chubahilo kutoka 89.7 Shinyanga pale mjini anasema anaipongeza sana Radio Kwizera kwa matangazo safi anayoyasikiliza moja kwa moja kutoka hapa Ngara mkoani Kagera, akiwa katika mkoa huo wa Shy Town. Hajatuambia Shy Town maeneo gani, lakini tunakushukuru kwa kuweza kutufuatilia kupitia 89.7 pale mkoani Shinyanga. Kwa ujumbe huo mfupi basi nakamilisha duru zetu alasiri, na nikukumbushe tu habari ambazo tumekuwa nazo hii leo Disemba 12 ni pamoja na Tundu Lissu ametangaza rasmi nia ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, ambayo kwa sasa inashikiliwa na Freeman Mbowe.
Mwanachama wa Chadema au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au hataki kuenzi na kuendeleza urithi wa kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya uchaguzi huru na wa haki.
Kongamano la kutambua fursa za kiuchumi mkoani Kigoma laandaliwa.
Sasa ukiangalia dola milioni 420 si kidogo, si haba. Na kwa nini sisi tusipate dola milioni 250 zikaingia kwetu na kutusaidia kuongeza hifadhi ya fedha za kigeni?
Shirika la kimataifa la waandishi wa habari wasiokuwa na mipaka limesema waandishi 54 waliuawa wakiwa kazini mwaka 2024.
Na katika duru michezo, ligi kuu ya soka Tanzania bara inaendelea leo kwa michezo miwili na kimataifa usiku wa leo kupigwa michezo ya Europa League. Mimi ni Kanyisha Faustini.
Asante sana msikilizaji kwa kuwa nasi katika sehemu hii ya kwanza ndani ya Mseto Leo ya Duru Zetu Alasiri. Endelea kusikiliza kipindi cha Mseto Leo mpaka saa 12:30 za jioni. Mimi ni Mohamedi Ramadhani Makonda, mwenzangu ni Rehema Luhotora.
Kutoka kaskazini magharibi mwa Tanzania.